Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika katika tafakari yetu ya neno la Mungu siku ya leo, na ujumbe nilionao leo una kichwa cha habari kinachosema KAMWE usifanye kosa la kujitazama jinsi watu wanavyokutazama. KAMWE usifanye kosa hilo la kujitazama jinsi watu wanavyokutazama. Kumbe ujitazame namna gani? Jifunze kujitazama jinsi Mungu anavyokutazama. Ndugu zangu, kuna habari ya baba mmoja ambayo nilisikia ambayo ilinigusa kidogo. Huyu baba alikuwa na binti yake ambaye huyo binti alikuwa ni mgonjwa. Huyo binti alikuwa hawezi kuongea, maana alikuwa ni kama yuko kwenye ile hali ya koma, hajitambui, hajigusi. Na huyu binti alipata ajali akiwa na mama yake kwenye gari, ajali ya gari. Na kwa bahati mbaya mama yake alifariki pale pale. Binti huyu alijeruhiwa vibaya sana kiasi cha kwamba alipoteza fahamu, alikuwa hata hawezi kupumua, anapumua kwa msaada wa mashine. Na huyu binti alikuwa ni mtoto wa pekee katika familia yake. Sasa huyu baba alikuwa anafanya jambo la pekee kidogo, kwa sababu kila siku huyu baba daima alikuwa anakwenda hospitali, anamtembelea binti yake, na akifika pale alihakikisha kwamba anampelekea maua, ikiwa ni ishara kwamba kumwonyesha binti yake kwamba nakupenda mwanangu. Na alikuwa anashinda pale kwenye kitanda cha hospitali alikokuwa amelazwa binti yake, anashinda pale, anakaa kuelekea kile kitanda ambapo binti yake amelazwa. Na huyu baba alikuwa daima anaongea na binti yake, binti akiwa kwenye hiyo hali. Lakini huyu baba alikuwa daima anaongea, ni kama anamsemesha. Sasa huyu binti alikuwa hawezi hata kufungua macho wala hajitambui, bali alikuwa anakoroma tu. Lakini baba huyu kutokana na upendo aliokuwa nao na binti yake, alikuwa anakwenda kila siku, anakaa pale asubuhi mpaka jioni, then anaondoka. Kesho tena asubuhi anakuja. Na akiwa pale ataongea mambo mbalimbali, atamweleza yule binti hali ya hewa ya siku hiyo ikoje. Atakuja saa nyingine, atakwenda na kitabu cha story cha habari za kufurahisha, atamsomea yule binti yake, atamsimulia mambo mbalimbali ya kufurahisha kabisa. Atakuja na magazeti ya kila siku, atamweleza mambo yanayoendelea kila siku na kadhalika. Kwa hiyo mwanzoni watu walifikiri kwamba labda huenda huyu baba amechanganyikiwa kutokana na matukio yaliyotokea ya kifo cha mke wake. Na sasa huyu binti yake, mtoto wake wa pekee kabisa, hana mwingine, binti yake sasa yupo tena kwenye hali hii. Kwa hiyo siku moja nurse, yule mhudumu, alimwambia yule baba, alimtazama yule baba akamwambia, baba, pole sana. Ninajua kwa kweli unampenda sana mtoto wako. Ninajua unapenda kuongea naye. Lakini itakuwa ni vigumu sana baba huyu mtoto wako kukuelewa wala kutambua wala kusikia kutokana na hali alionayo baba. Ni kweli kwamba unamuonyesha upendo huyu binti yako, lakini kumbuka huyu binti yako hawezi kurespondi huo upendo wako. Wala huyu binti yako hajitambui, haoni hayo maua unayoyaleta kila siku, hasikii hizo habari unazomweleza kila siku. Yule baba alijibu akamwambia, nurse, siwezi kuacha kumletea binti yangu maua hata siku moja, hata kama haoni wala hatambui, kwa sababu ninampenda. Wala siwezi kuacha kuongea naye hata kama yeye hawezi kuongea na mimi. Kwa nini? Kwa sababu ninampenda. Akasema wala siwezi kuacha kumpenda na kumwonyesha kwamba nampenda hata kama yeye hatambui wala hawezi kurudisha huo upendo, hakuna shida, ninampenda binti yangu. Akamwambia yule nesi kwamba ninampenda, ninampenda, ninampenda hata kama yuko kwenye hali alionayo. Hakuna kinachoweza kupunguza upendo wangu kwake. Ninampenda binti yangu. Ndugu zangu, majibu ya huyu baba ni majibu mazito na yanayogusa sana. Majibu ya huyu baba, ndugu zangu, yanatupa walau picha kidogo ya upendo wa Mungu ulivyo kwetu. Kwamba Mungu anatupenda iwe tunatambua au hata kama hatutambui.
Mungu anatupenda. Mungu anatupenda iwe tunafahamu au hatufahamu. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda hata kama tunampenda yeye au hatumpendi. Yeye anatupenda. Mungu anatupenda iwe tunamjali au hata kama hatumjali. Lakini yeye Mungu anatupenda. Maana yake ni kwamba upendo wa Mungu uko pale pale. Hakuna siku Mungu ataacha kutupenda. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya kikapunguza au kikazuia upendo wa Mungu kwetu. Sasa huyu binti alikuwa kwenye koma, lakini bado baba yake alikuwa anaongea naye kila siku, na bado huyu binti alikuwa anaogelea kwenye upendo wa baba yake, hata kama hajui, hata kama hajitambui. Ndugu zangu wapendwa, hata kama hali zetu za kiroho zipo kwenye koma, hata kama hali zetu za kiroho hazijitambui, hatujitambui, bado upendo wa Mungu unatuzunguka daima. Kwa sasa anachokisema Yesu anazungumza katika kupitia kinywa cha Yohane alipokuwa anatoa ujumbe kwa kanisa la Laodikia katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohane ile sura ya 3 mstari wa 20, akisema kwamba tazama nasimama mlangoni na bisha hodi, kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, basi nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anabisha hodi. Anabisha hodi kwenye mlango wa moyo wako, anabisha hodi kwenye mlango wa moyo wangu. Yesu anabisha hodi kwenye mlango wa maisha yetu. Yesu anabisha hodi kwenye mlango wa familia yako. Yesu anabisha hodi kwenye mlango wa ndoa yako. Anabisha hodi ofisini mwako. Anabisha hodi kazini kwako. Anachotaka Yesu ni nini? Anachotaka Yesu, ndugu zangu, ni kuingia, aishi na wewe, aishi kwenye moyo wako, aishi kwenye moyo wangu, aishi kwenye maisha yako, aishi kwenye familia yako, aishi kwenye ndoa yako pia. Anachotaka Yesu, ndugu zangu, ni umpe nafasi aishi ofisini kwako, aishi kazini kwako, aishi kwenye huduma yako. Anatamani aingie kwenye kila nyanja ya maisha yako. Ndugu zangu, haijalishi nyumba ya moyo wako au nyumba ya maisha yako ikoje, Yesu anataka kuingia. Haijalishi hali ya ndoa yako ikoje, Yesu anataka kuingia. Haijalishi hali ya familia yako, ndugu zangu, ikoje, Yesu anataka kuingia. Haijalishi hali ya jumuiya yako ikoje, hali ya shirika lako ikoje, haijalishi. Yesu anataka kuingia. Haijalishi hali ya ofisi yako au ya kazini kwako ikoje, Yesu anataka kuingia. Haijalishi kwamba ni safi kiasi gani, wala haijalishi ni chafu kiasi gani, bado Yesu anabisha hodi, anataka kuingia, aishi na wewe, akae na wewe. Hakuna kinachoweza kumzuia. Ndugu zangu, Yesu hasubiri mpaka uwe msafi ndo aingie. Yesu hasubiri mpaka uwe mtakatifu ndo aje kwenye maisha yako. Yesu hasubiri mpaka ukubalike na kila mtu unajua ndo aje kwenye maisha yako. Wala Yesu hasubiri mpaka ndoa yako itulie au mume wako atulie au mke wako atulie basi ndo aje kwenye maisha yako. Hapana. Yesu anataka umfungulie mlango katika hali yoyote ulionayo, halafu yeye atakusafisha. Na akija kwako, Yesu anakuja na upendo wake. Akija kwako anakuja na damu yake. Akija kwako anakuja na msamaha wake. Akija kwako anakuja na huruma yake. Ndugu zangu, hivi unajua ni kwa nini watu wengi wanashindwa kumruhusu Yesu? Ni kwa nini watu wengi wanasita au wanaogopa kumruhusu Yesu au kukubali mwaliko wa Yesu kwenye maisha yao? Ni kwa sababu moja tu, kwamba ni kwa sababu wengi wanajitazama jinsi watu wanavyowatazama. Ni kwa sababu labda unajitazama jinsi watu wanavyokutazama. Sasa sikiliza, inawezekana watu wanakuona hufai. Inawezekana watu wengine wanakuona uko mdhambi sana.
Inawezekana watu wanakuona labda huaminiki, au inawezekana watu wanakuona huna uwezo wowote, au inawezekana watu wanakudharau sana. Ni sawa tu. Inawezekana wana sababu za wao kukuona namna hiyo. Sasa pamoja na wao kukuona hivyo, pamoja na wao kukutazama wanavyokutazama, wewe kamwe usifanye kosa la kujitazama wao wanavyokutazama. Usijitazame jinsi watu wanavyokutazama, jitazame jinsi Mungu anavyokutazama yeye. Sasa Mungu anakutazamaje? Mungu anakuona wewe ni wa pekee. Mungu anakutazamaje? Mungu anakuona wewe ni wa thamani sana kwake. Na kwa sababu hiyo Mungu ameonyesha pendo lake, kwa sababu amekuumba kwa sura na mfano wake. Na zaidi sana Mungu, kwa sababu wewe ni wa thamani kwake, Mungu ameamua kukukomboa kwa damu yake na yupo tayari kuendelea kukuhudumia kwa upendo wake. Kwa hiyo anachotamani Mungu ni utayari wako. Ni utayari wako wa kupokea upendo wake. Mungu anatamani utayari wangu wa kupokea upendo wake. Anachotamani Yesu ni kushirikiana na wewe kutengeneza maisha yako, kushirikiana na wewe kutengeneza ndoa yako, kushirikiana na wewe kutengeneza familia yako. Hicho ndicho Yesu anachotamani. Bado hujachelewa. Tumaini lipo. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza umetazama ujumbe huu wala hujawahi kutazama tena au hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya Amka Ule, ninakualika kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma fundisho lingine uweze kupata notification either kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Na kwa sababu hiyo tuendelee kujifunza pamoja mafundisho haya. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo. Tufuatane katika video itakayofuata.